Unisikilize kwa makini, kwa sababu mpenyo wako uko njiani. Nasema mpenyo wako uko njiani. Mafanikio yako yako njiani. Baraka zako hazitachelewa tena. Funguo ya kwanza ni muunganiko wetu na Kristo. Muunganiko wetu na Kristo unatupa upendeleo. Yohana 1:16. Yohana sura ya kwanza mstari wa 16. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Sema neema juu ya neema. Neno neema kwa lugha ya asili ndani yake inamaanisha kupewa upendeleo usiostahili. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya tunapoona neno neema, na hiyo Yohana 1 inasema tumepewa ule utimilifu na neema juu ya neema. Sasa tafsiri ya Amplified yenyewe inasema hivi, niseme kwa Kiingereza kama ilivyo, alafu ni tafsiri kwa Kiswahili. For out of his fullness or abundance we all received, all had a share, and we were all supplied with one grace after another, and spiritual blessing upon spiritual blessing, and even favor upon favor, and gift heaped upon gift. Kutoka katika utimilifu wake au utele, sisi sote tulipokea. Wote tulikuwa na mgao na tulipewa neema juu ya neema, baraka za kiroho juu ya baraka za kiroho, na upendeleo juu ya upendeleo, na karama ikiwa imewekwa juu ya karama. Sasa ya Kiswahili inasema neema juu ya neema. Sasa hiyo neema imefafanuliwa. Ndani ya neema kuna baraka, kuna upendeleo, kuna karama. Kwa upendeleo juu ya upendeleo. Kwa kutoka katika utimilifu wako, wewe uliyeko ndani ya Kristo umepokea utimilifu, utimilifu uko ndani yako. Hata ukisoma Kolosai 2:9-10, hatuna muda kwenda huko, na Kolosai 1:19 inaelezea kwamba utimilifu huu uko ndani yetu. Kwa hiyo ndani ya utimilifu ambao kuna neema juu ya neema, na neema na kupewa upendeleo usiostahili. Neema juu ya neema, hiyo neema ndani yake kuna baraka, kuna upendeleo, kuna karama na vipawa. Kwa hiyo muunganiko wako ndani ya Kristo unakupa access ya upendeleo wa Mungu. Hata kama umetikia amen, naendelea na mahubiri. Funguo ya pili, lazima ukiri kuhusu upendeleo. Ukitaka upendeleo uongezeke kwenye maisha yako, lazima ukiri ahadi za upendeleo. Na miaka kadhaa iliyopita nilianza kukusanya ahadi na nimetoa vitabu kadhaa vya ahadi. Kuna kitabu cha ahadi, ukiri na maombi kwa ajili ya kibali na upendeleo. Humu nimekusanya ahadi 23 za upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitabu kingine cha ahadi za baraka bado sijakitoa, lakini kwenye kompyuta, ambacho kuna ahadi mbalimbali za baraka. Ahadi za mafanikio nazo nimezikusanya, na kitabu ambacho kina ahadi karibu 200 za mafanikio. Sasa kitu ambacho usipojua Mungu ameahidi nini, sio rahisi kuamini, muamini Mungu kwa ajili ya kile ambacho amekiahidi. Kwa hiyo kujua ahadi ni muhimu, alafu uanze kuzitamka zile ahadi. Kinywa chako kitamke, na unapotamka utambue kwamba yatakuwa yako yale unayotamka. Ukianza kutamka kama upendeleo usio wa kawaida, upendeleo usio wa kawaida utaanza kufanyika halisi kwako.
Tafsiri ya Kiswahili, alafu nitaenda kwenye tafsiri ya Amplified ambayo imefafanua vizuri. Kwenye tafsiri ya kawaida inasema Ayubu 22:28 inasema, nao utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Mwanga utaziangazia njia zako. Sasa tafsiri ya Amplified yenyewe inasema hivi, na wewe pia utaamua na kutamka jambo kwa mamlaka. Utaamua na kutamka jambo kwa mamlaka, nalo litathibitika kwako, na mwanga wa upendeleo wa Mungu utaziangazia njia zako. Mwanga wa upendeleo wa Mungu utaziangazia njia. Kwa hiyo ili mwanga wa upendeleo wa Mungu uziangazie njia zako, matamshi yako, anza kutamka kwamba una upendeleo usio wa kawaida. Sababu upendeleo unakupa connection za kibiashara, mambo ambapo sehemu inaonekana yamekwama, ule upendeleo ukiwa juu yako, milango inafunguka, unakwamuliwa. Mwingine unahitaji kazi leo, ni upendeleo wa Mungu utakaokupa kazi. Wanaotafuta kazi ni wengi, lakini katika wale wachache, na wewe pia utakuwa mmoja wapo ambao unaenda kupata kazi. Na leo nitaomba kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kupata kazi. Kutakuwa na shuhuda, kwa sababu na wewe pia kinywa chako utaanza kukiachilia kutamka. Kwa hiyo nawe utatamka jambo. Tafsiri ya King James inasema, and you shall decree a thing and it shall be established unto you. Na utatamka jambo kwa mamlaka nalo litathibitika kwako. Kwa hiyo yale unayoyatamka yatathibitika kwako. Ukitamka juu ya upendeleo, upendeleo utaanza kuwa sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo mwanga wa upendeleo wa Mungu utaziangazia njia zako. Sasa kwenye hii pointi ya pili kwamba lazima ukiri juu ya ahadi za upendeleo, nikupe baadhi ya ahadi za upendeleo. Kwa hiyo nimekupa hii ya kwanza ya Ayubu 22:28, tafsiri ya Amplified ndio imeeleza vizuri. Lakini Mithali 8 mstari wa 35, maana nionaye mimi aona uzima na atapata kibali kwa Bwana. Anionaye mimi apata, na anionaye mimi aona uzima naye atapata kibali kwa Bwana. Hicho kibali ndio ule upendeleo. Zaburi 84:11. Huu mstari kwa wanafunzi wa chuo kikuu mwaka ule wa mwisho ulinisaidia. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Ndani ya neema kuna upendeleo. Sasa tafsiri ya NIV au ile ya Neno inasema, maana Bwana Mungu yeye ni jua na ngao, Bwana hutoa kibali na heshima, hakuna kitu chema atakachowazuilia wale waendao kwa unyofu. Promotion Mungu hatakuzuilia wewe uendaye kwa unyofu. Hakuna kitu chema atakachowazuilia. Sasa hivi vitu vyema visikupite, ni muhimu kutamka. Kwa hiyo mstari unasema Zaburi 84:11, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, asema maana Bwana yeye ni jua na ngao, Bwana hutoa kibali na heshima. Kwa Mungu anaahidi kwamba anatoa kibali na heshima, anatoa upendeleo, anatoa radhi, hata kunyima kitu chema wewe uendaye kwa ukamilifu.
Sikiliza, mimi sio mwanasiasa, ni mwalimu. Kama mwalimu kwenye upako, walimu wanapokuja wanakuja na maelezo. Kwa hiyo inabidi uandike, andika kama uandike kila kitu, sema uandike yote unayosema, andika tu point point, mstari, tukusaidia, tutakusaidia mbele ya safari. Amen. Na ningekuwa ni mimi ndio niko kwenye hili darasa, hizi ahadi za upendeleo kwenye Zaburi 5:12 naziweka pale juu ya hiyo Zaburi. Hata ninapoomba naenda moja kwa moja kwenye Zaburi 5:12 nazipata zile ahadi. Sababu njia mojawapo ya kuzikumbuka sio tu kuandika notes, lakini hata kwenye Biblia yako uwe na record, hata unapofungua mahali fulani unazikuta. Naendelea. Mambo ya Walawi 26 mstari wa 9. Mambo ya Walawi 26 mstari wa 9. Si kama kuna mtu ambaye kwenye kiuno na maumivu na unasikia kama yanashuka kwenye mguu wa kushoto, sogea hapa mbele nikuombee kama upo. Baba, nakushukuru kwa sababu umenipaka mafuta kuponya wagonjwa. Ninaamuru maumivu haya yaondoke katika jina la Yesu. Pain go in Jesus name. Kwa jina la Yesu natamka kupona kwako. Uwe mzima kuanzia sasa. Hebu inama, sema asante Yesu. Inama. Umeona tofauti yake? Nasikia nafuu. Hiyo nafuu iendelee uponyaji wa moja kwa moja. Nasikia? Pain in the name of Jesus, I command you to lose your hold. Toka kwenye mwili. Pepo wote wa udhaifu, achia kiuno chake na kwa jina la Yesu nadai uponyaji. Nasikiaje? Kuna tofauti? Amen. Mambo ya Walawi 26 mstari wa 9. Nami nitawaelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongeza, nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi. Nitawaelekezea uso wangu. Maandiko haya yanaposema nitawaelekezea uso wangu, manake Mungu anakupa upendeleo. Ndio maana kwenye haya maombi ya kuhani, Bwana akubarikie na kulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wako na kufadhili. Kwa hiyo uso wa Mungu unaashiria upendeleo, lakini tafsiri ya NIV au ya neno inasema nitawaangalia kwa upendeleo. Mungu anasema atakuangalia wewe kwa upendeleo. Mungu na akuangalie kwa upendeleo wako. Nitawaangalia kwa upendeleo na kuwafanya mzae na kuzidisha idadi yenu. Mungu na kuangalia kwa upendeleo wako. Zaburi 112 mstari wa 5. Zaburi 112:5. Tafsiri ya King James yenyewe inasema mtu mwema anaonyesha kibali na anakopesha, ataendesha mambo yake kwa busara. Tafsiri ya neno Zaburi 112:5, mema yatamjia mtu aliye mkarimu na mwenye kukopesha bila riba, anayefanya mambo yake kwa haki. Kwa Zaburi 112:5. Ayubu 11:19. Tafsiri ya NIV inasema utalala bila mtu yeyote kutia hofu, na wengi watatafuta upendeleo wako. Wengi watatafuta upendeleo wako. Ukiwa na upendeleo, watu watatafuta upendeleo wa kwako. Kwa wengi watatafuta upendeleo wako. Ayubu 11:19. Mithali Kwa hiyo ufahamu mwema huleta upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Wakorinto wa pili 9 mstari wa 8, Wakorinto wa pili 9:8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema. Naposoma mstari, kumbuka neno neema manake kupewa upendeleo usiostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupewa upendeleo usiostahili. Kwa unaposoma weka hilo neno kupewa upendeleo usiostahili. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Asubuhi wakati nakuja kwenye saa 12 niko njiani, mmoja wapo mstari niliokuwa nakiri ni Wakorinto wa pili 9 mstari wa 8, lakini kwenye hii tafsiri ya kawaida haiko vizuri. Ile ya Amplified inasema God is able to make all grace, every favor and every blessing come to you in abundance. Na Mungu aweza kuwapa neema yote, kila upendeleo na baraka za kidunia zije kwenu. Kila upendeleo Mungu anaweza. Katika vitu ambavyo Mungu anaweza, anaweza kukupa kila upendeleo na baraka za kidunia zije kwako. Pokea baraka za Mungu katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu anaweza. God is able to make all grace, every favor and every blessing come to you in abundance. Kwa Mungu anaweza kukupa neema yote, kila upendeleo na baraka za kidunia zije kwako, ili kila wakati na katika mazingira ya kila namna, ya kila aina na utoshelevu katika hitaji liwalo lote, mmiliki vya kutosha bila kuhitaji msaada wowote, na kuandaliwa katika utele kwa kila kazi njema na utoaji wa hisani. Kwa Mungu anapokubariki, lengo tu si uwe navyo, lakini pia ufanyike baraka. Kuna watu wanabarikiwa lakini hawafanyiki baraka. Halo. Lakini kuna watu wengine wanafanyika baraka, hata akifa wanaanza kukumbuka zile baraka, kama yule dada wa Tunduma ambaye kila siku alikuwa anampelekea mchungaji wake chapati mbili. Anafanya biashara ya chapati na chapati mbili anazitenga kwa mchungaji, akazimia akafa. Mchungaji alikuwa anapelekewa chapati mbili, aliposikia aliomba kwamba Mungu, kumbuka zile chapati mbili. Yule dada akarudi kwenye uzima, akaendelea kutoa huduma ya chapati mbili. Sijui wewe ungezimia, alafu Pastor Prosper Ntepa akapigiwa simu kwamba fulani ameondoka. Msingi gani ambao ningepata kwa Bwana? Kuna mmoja alikuwa ni mwalimu wa Sunday school, afu alikuwa mwaminifu kwenye utoaji, akapata ajali kwenye mashine akazimia. Alafu wakati akiwa hospitali, mchungaji wake alikuwa Kenneth Hagin, akaanza kuhojiana na Mungu kwamba Mungu, kumbuka huyu ni mmoja wapo wa watu wa Sunday school amekuwa msaada. Alafu hata kwenye utoaji wake alikuwa yuko vizuri. Alafu yule mtu akaenda, roho yake ikaenda mbinguni. Yesu akamwambia, angalia mchungaji wako anavyoomba kule duniani, akuruhusu sasa hivi, kwa hiyo rudi. Na yule jamaa akawa anagomba kurudi tena huko duniani. Ikabidi malaika wafanye kazi ya ziada kumrejesha. Halo, si kama bado mnanipenda? Hizi ni ahadi, na ukihitaji kitabu, kama una hii kitabu kinaweza kukusaidia. Ahadi, kiri na maombi kwa ajili ya kibali na upendeleo. Siwezi kutaja zote, kuna zingine zimebaki hapa, inabidi niende point ya tatu, niache hizi zingine zilizobaki. Hii kitabu ni shilingi 5,000 ukihitaji, kuna nakala ziko pale.
Mwanzo 39. Yusufu aliuzwa kama mtumwa, lakini Biblia inasema Bwana akawa pamoja naye. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Hebu sema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Alafu haishii hapo. Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akastawi. Kwa hiyo Mungu akawa pamoja na Yusufu naye akastawi. Ule ustawi maana yake akafanikiwa. Alafu sio hivyo, kuna wengine wanasema Mungu yuko pamoja na wewe, lakini hata watu wengine waone Mungu yuko pamoja na wewe. Watu wengine wajue kwamba wewe Mungu yuko pamoja na wewe. Huyu Potifa tunaona mstari wa pili, Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake akamtumikia. Hilo neno neema ndio hilo neno kupewa upendeleo, akapata upendeleo. Tafsiri ya Kiingereza anasema Joseph found favor in his eyes. Yusufu akapata kibali, akapata upendeleo. Nini kilichomfanya Yusufu awe na upendeleo? Uwepo wa Mungu. Uhusiano wa Mungu na mwanadamu ni katika ngazi tatu. Mungu pamoja na wewe. Pili, Mungu akiwa upande wako. Tatu, Mungu kuwa ndani yako. Kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa pamoja nao na alikuwa upande wao. Lakini kwenye Agano Jipya kinachoongezeka, Mungu yuko pamoja na sisi, lakini Mungu pia yuko upande wetu, na cha ziada Mungu yuko ndani yetu. Ule uwepo wake unatupa upendeleo. Nasema ule uwepo wake unatupa upendeleo. Luka 1:28. Luka sura ya kwanza mstari wa 28 na usoma. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Sasa hii salamu ya malaika sio tu kwamba uliyepewa neema, ni salamu wewe uliye na upendeleo sio wa kawaida. Ya Kiingereza sema you are highly favored, the Lord is with you. Wewe uliye na upendeleo usio wa kawaida. Kwa hiyo Mariamu alikuwa na upendeleo usio wa kawaida. Ndio maana Mariamu alianza kujiuliza, hii salamu ni ya namna gani? Kwamba nina upendeleo usio wa kawaida, sio salamu ya kawaida. Na neno la mwisho anasema Bwana yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo Mungu akiwa pamoja na wewe unakuwa na upendeleo usio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Twende namba 4. Kupitia watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta. Kupitia wapakwa mafuta ni Hesabu 6 mstari wa 23 mpaka 26. Hesabu sura 6. Hesabu sura 6 nianzie 22 mpaka 27. Kisha Bwana akanena na Musa Na kumwambia, nenda na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana.